E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo Hamisa Mobetto bwana akaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram. We se chuma imenyoka bwana. Chuma imenyoka bwana, ni hatari kweli kweli. Hapa kwenye comment section watu wanajimaliza tu. Mrs. Aziz Ki ni mmoja tu, Mobetto uhame Tanzania, Hamisa umeumbwa na umeumbika, no mindset. Anasema period TTT. Anasema kuna watoto wenu halafu kuna wa kwangu mimi hapa. She is extra. Anasema you are who you think you are. Yakaja akasema mama baby key, beautiful maid. Anasema damn, you are so beautiful. Huo ujumbe unamaanisha mdogo wangu. Yakaja akasema very demure. Mama K huyo. Yakaja akasema mambo ni rerere. Go go girl. Anasema you are so gorgeous. Mrs. Aziz Ki kwenye ubora wake. Oh, naomba hela ya photoshoot baby. Anasema our very own superstar. Anasema nilikuwa najiuliza nguo zako mbona huwa zinakukata. Anasema kumbe huwa lazima uweke mkanda wa kushepu tumbo. Yakaja akasema Hamisa kweli shemeji tumempa mke mzuri jamani. Anasema Aziz Ki alimfanyia nini Mungu akampa mke mzuri hivi? Anasema kwamba Aziz Ki anakojoa pasafi sana. You are so pretty Hamisa Ki. Huyu akaja akasema du, mbona mimba kubwa hivi? Anasema Juma Lokole aseme au ndo udugu wake. Huyu akaja akasema kwamba anaijua mipaka, sio kila kitu ni cha kuropoka. Huyu akaja akasema Hamisa, mbona hujibu DM zangu mama? Huyu akaja akasema Mrs. Aziz Ki mali safi, gonga like hapa. Huyu akaja akasema Hamisa nakupenda sana. So ndio hivyo, masifa kama yote. Love you my sister. I say Hamisa ndoa imekukubali sana. Kila kukicha unazidi kuwa mchunu. Anasema kwamba wanaume wote warefu weusi waje kwangu jamani, siwezi kuishi bila wao.